Msamaha, nimekosa, sikutaka mimi dada, nikushawishiwa tu na watu. Dada, nimekukosea, naomba nisamehe. Dada, isitoshe kipindi hiki cha Ramadhani dada, kinisamehe, mtapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu dada, naomba nisamehe.
Halo.
Habari
Salama, vipi?
safi na kwako.
Poa, mume wangu. Yaani nakwambia Kase kaja hapa nyumbani leo.
Kase
Ndiyo Kase.
huyu, acha masiara, anakuja nyumbani
Wallahi nakuapia Kase yuko ndani.
huko wapi?
Mimi nimetoka hapa nje nikupigie simu.
Anasemaje?
Anasema oh dada, nimekuja kuomba msamaha yaishe.
Makubwa haya. Sasa kimemkuta nini?
Sijajua.
Una uhakika yupo ndani hajatoka?
Yuko ndani.
Sasa sikia, zubaishe zubaishe hapo, hebu jitahidi asiondoke, nimpigie hii mahali hapo akamatwe.
Sawa mume wangu, lakini usichelewe maana akasema anaondoka mida si mirefu.
Nakwambia sasa hivi Ima anakuja hapo na bodaboda chapo.
Okay, poa.
Usiniangushe kipenzi changu, hakikisha yuko hapo.
Okay, sawa. Okay.
Dada, nimekuomba msamaha dada, kwani unanifanyia hivi dada yangu?
Kase, ulijua mimi nitakusamea kirahisi tu?
Dada nisamehe, bibi nimemwacha anaumwa dada yangu, ananitegemea mimi, hana mwingine kule nyumbani dada, naomba nisamehe dada.
Laiti ungejua bibi yako anahitaji msaada kutoka kwako, usingeniibia vitu vyangu humu ndani. Ungetulia ufanye kazi zako kwa ufasaha na nikulipe mshahara wako msaidie bibi yako.
Nilishawishiwa tu dadangu, naomba nisamehe dada, sikupenda mimi mwenyewe, sijafaidi hata 50 dadangu, nisamehe dada, uko napona mimi naenda kufanyeje dada?
Mimi hainihusu. Wewe umepata hela hujapata hainihusu.
Dada nisamehe dada.
Hebu mbebe. Wataombana msamaha kituoni, tunachelewa. Hebu mbebe tuondoke.
Dada nisamehe dada.
Maelezo kituoni, twende tuondoke.
Dada nisamehe dadangu. Dada naomba nisamehe dada. Dada mimi sina msaada huku napoelekea dadangu, naomba nisamehe dada.
Tupo nje ya muda, tuondoke. Mvute tuondoke. Tupo nje ya muda.
Dada.
Mbona leo ilikuwa siku nzuri sana. Yaani kwa natamani nitoroke kazini niwahi nyumbani. Hata nimuone tu huyo Kasi, nimtie hata vibao vitatu, vinne, vitano hivi, akili mkae sawa.
Basi nikwambia wahi kuja. Si umechelewa mume wangu.
Nakwambia ni kazini kila ningetaka kutoroka. Mara hivi, mara hivi, nikasema leo. Ila nimeshukuru. Kase imekuwaje jamani kama kukua mdondo?
Yaani acha tu bana Aslay. Mtu kajileta mwenyewe. Yaani kikubwa anaomba msamaha. Kasema bibi yake ndo kamwambia aje ombe msamaha. Kwa sababu vitu alivyovifanya sio kitu kizuri na mimi nilitokea kumpenda. Kwa aje ombe msamaha hivyo mambo mengine yaendelee.
Nikwambia mimi nimewasomea kunuti. Watakuja hapa kama kukua mdondo. Sikaanza yeye na wenzie wote watakuja hapa.
Dada nisamee, nimekosea, sikudhamiria kufanya kile kitu. Ndo huyo bwana yake ndo alimshawishi.
Kwa ulivyomdodosa kidogo ulivyoongea naye yeye, anasema vitu viko wapi?
Vitu vishauzwa.
Na yeye anachodai kwamba hajapata hata shilingi 100. Yaani hata ile shilingi 100 hajaipata.
Kivipi yani?
Wamemdhulumu.
Wenzake?
Wenzio hajui wako wapi. Ila anachodai yeye walitaka kumuua.
Ah, kwa na kumuua umetaka kumuua.
Yeah.
Na kumdhulumu amemdhulumu.
Ndio.
Ndio ajifunze. Malipo ni hapa hapa. Umeona? Unajua vijana wengi sana wanaingia kwenye matatizo kwenye maisha yao kwa sababu ya tamaa ndogo ndogo tu. Malengo ambayo wewe ulikuwa nayo na upendo ambao wewe ulikuwa nao kwake ni mkubwa kuliko hata vile vitu alivyoiba.
Ni kweli.
Sijui ndio hivyo wanasema golden chance never come twice. Sijui kama atapata mtu tena atampenda kama ambavyo ulimpenda, kama ndugu yako.
Ila ndio hivyo. Polisi kaja kamchukua akaondoka naye. Na hisi huko ndo watatoa maelezo mazuri ambayo yanaweza kaeleweka tukajua ilikuwaje.
Yeah. Hapo tutapata maelezo mazuri.
Yeah. Mimi nimefurahi tu. Yaani alivyokamatwa tu. Mimi nimefurahi. Unajua kwamba msamaha. Yaani mume wangu alivyokuja hapo kukamatwa. Jamani katia huruma. Unajua katia huruma mume wangu. Yaani analia, yaani hataki kuenda, analia dada nisamee, dada nisamee, dada nisamee, nisamee, bibi yangu ananitegemea. Sijui bibi yake anaumwa. Na bibi yake huyo ndo kamwambia aje aombe msamaha. Sasa ni nikasema hapa nisije nikaonea huruma mtu. Ni bora tu aende ili sheria ifuate mkondo wake.
Yeah, acha sheria ifuate mkondo wake, tuwabaini watu wote waliohusika.
Sawa mume wangu.
Namwamini sana Ima, atasema tu. Yes, leo imekuwa siku nzuri sana. Simba amevuka, Kasi amejileta. La tu. Ile furaha yangu, twende chumbani na wewe nikugawiwe. Twende chumbani nikugawiwe furaha mama. Njoo njoo.
Bwana si bwana.
Njoo njoo njoo.
Ah, bwana Mponji.
Aha, bwana Ima.
Vipi ndugu yangu?
Safi, karibu.
Sasa.
Nimekaa hapa nikawa nakusubiria kwa shauku kubwa sana.
Hapa kwenyewe kuna kimvuli kizuri, tunajua kuna mti hapa.
Hapa huwa napapenda sana. Kila mtu kwenye nyumba yake kunakuwa na sehemu anapenda kuikaa sana.
Ni kweli kabisa.
Hata wachawi wakigundua kwamba hapa ndo wanapenda kukaa na wao wanafanya mambo yao. Nipe mrejesho.
Tumembana na maelezo yake anavyotoa yeye. Kwenye wizi anasema ameshirikiana watu hao watatu. Katika hao watatu ambaye ni Duke na kuna kijana mmoja hivi yeye anapotoa maelezo ana vilasta anaitwa Dula pamoja na yeye.
Kwa hiyo nataka uniambie Mama Shadia pamoja na Vai wapo katika watu waliotaja?
Kiukweli si tumembana. Tumembana kisawasawa. Lakini maelezo anayotoa ndo hayo hayo. Yeye watu ambao wamewataja ni hao Duke na Dula pamoja na yeye ndo amefanya hilo tukio. Ila kuhusu Mashadi Vai hajawataja.
Hapana. Mbona kama nahisi ya watu wamehusika? Na kwa nini mpaka leo hii hajawataja?
Sema kwa sababu bado tupo naye, bado yupo kwenye mikono yetu. Tutalifanyia kazi hilo. Tutambana zaidi. Na kama hao walishiriki atawataja. Kwa sababu kama amewataja hao wawili, kama na kati yao kati ya Mashadi na Vai kama walihusika atawataja tu. Na kuhakikishia hilo.
Sawa ndugu yangu, mimi nashukuru kwa hilo. Nashukuru kwa msaada ambao umenipa. Nadhani muendelee kumshughulikia, naamini ukweli wote utajulikana.
Mimi ni kuondoe wasiwasi. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nashukuru sana.
Sawa? Mimi naingia mtaani mara moja, kuna sehemu nataka niwahi.
Itakavyokuwa nitakupigia simu tena.
Twende tu mdogo mdogo.
Ah, haina noma.
Tunyoshe nyoshe miguu.
Ah, poa. Sasa kweli kweli mvua inakuja inanyesha.
Msimu wake mvua.
Kweli kabisa.
Sasa mimi ndugu yangu niishie hapa.
Ah, sawa. Mimi nishafika mtaani hapa, nataka nitulie kidogo.
Sawa sawa. Mimi niishie hapa.
Basi tutawasiliana.
Hamna shida.
Ah, poa poa.
Ima.
Poa.
Samahani mara moja kina. Swali tu kwa sababu siku nyingi najiuliza, naona wewe rafiki yangu sio mbaya nikuulize. Hivi kwa nini wewe huwa uvagi gwanda kama maskari wengine?
Ah. Umejifikiriaje kuniuliza hivyo ndugu yangu? Eh?
Na si wewe tu. Naonaga hata na maskari wengine hivyo hivyo. Wengine wanavaa uniform, kuna wachache ambao hawavai uniform.
Ah, bwana mimi ni undercover.
Oh.
Ndio maana unakuta muda mwingi navaa hivi kawaida tu.
Ha, basi bwana. Ni hivyo tu.
Ah, poa ndugu yangu.
Ah, poa poa.
Ah, poa. Ah, mponjwa.
Wife. Unaonekana una mawazo sana.
Hapana bwana. Vipi?
Nimekutana na Ima.
Anasemaje?
Anasema kwamba Kase kakomaa pale pale, kwamba husika ni yeye, huyo sijui anaitwa Duke, alikuja sijui kuiba na kijana mwingine ana rasta rasta anaitwa Dula.
Bure.
Ni hao tu, hajataja mtu mwingine yeyote.
Banasli mume wangu. Mimi nilikuwa naomba tu tumsamehe Kasi ila kamuuguze bibi yake.
Manasiri, koma. Sitaki tena nisikie kauli kutoka kwako. Koma. Yaani wewe mwanzo na mwisho. Tumsamee. Alafu vitu vyangu napataje? Yaani mtu atoke huko atuibie, atufanyie mambo ya ajabu afu kirahisi rahisi tu tumsamee. Unaleta tena moyo wako wa huruma eh?
Basi.
Usiniuzi. Yaani utanifanya hapa hasira zangu zinipande nikaondoka kabisa nisilale nyumbani, nikalala huko huko napopajua mimi nje huko.
Mume wangu.
Ndio nakwambia ujue.
Usifanye hivyo. Nakuomba ishe.
Au nitakuwa nimetafuta sababu ya kutolala nyumbani.
Ndio utakuwa umetafuta sababu tu ili usilale nyumbani.
Yaani hizo ndo mbinu. Mimi silali nyumbani, umeniuzi kabisa. Kumbe una mchepuko wako ushaongea naye. Wasiwasi wako tu. Mimi nadhani hakuna haja ya kumsamehe kwanza. Tumpe muda waendelee kumuoji. Tunaweza tukapata maelezo mengine zaidi.
Kama hivyo sawa.
Sawa. Vipi mtoto wa pili kumpata kumbe ni ngumu kuliko wa kwanza. Mbona sikuoni kichefuchefu nini? Bwana alima shamba bure.
Mume wangu atakuja. Atakuja.
Bwana usije ukaona vijiti wewe.
Sina. Sina.
Amchelewi nyinyi kujipiga pini kodi. Watu nahangaika kufungua simu kumbe simu ina password.
Sina. Sijaweka bwana.
Nguvu zote nazotumia hizi.
Ningeweka ningekushirikisha. Hamna kitu chochote. Atakuja tu.
Ah, ngoja nikapumzike. Twende basi.
Mama ka?
Jamani Mage, mzima familia haijambo? Mbona uko hivyo? Tatizo nini mamangu?
Familia yangu mimi we haikuhusu.
Mbona hivyo? Yaani shoti shoti tu. Au hujanywa chai kipenzi? Basi twende tukaangalau unywe hata chai na mimi. Vipi tena? Kuna tatizo?
Kwangu umefuata nini?
We Mage, leo unaniuliza mimi kwako nafuata nini?
Hajla, umekuja kunisalimia au kunikebei?
Jamani Mage, yaani hujaacha tu ukorofi wako. Afu usichokijua, Mama Shadia wa jana sio wa leo. Ni mtu mwingine kabisa tofauti. Nimekaa sana nikafikia nikasema nije niwasalimie ndugu zangu. Yaani bila hata shida wala bila hata kuleta ugomvi.
Hajla, sitaki kuiona hata hiyo sura yako. Yaani wewe utume watu wako waje waniibie vitu vyangu ndani, halafu najifanya leo Mage nimekuja kukusalimia. Hivi wewe una akili timamu?
Yaani sikuelewi unaongelea nini.
Ambacho unielewa hapo ni nini?
Unavyosema si nimetuma watu, si waje wakuibie. Yaani waje kuibia kitu gani? Na watu gani hao unaowazungumzia wewe?
Nani asiyokujua wewe? Mzee wa mipango. Umepanga mipango yako imekamilika, umeshauza vitu vyangu, umepata pesa zako, alafu unakuja unajikosha. Mage nimekuja kukusalimia. Sitaki salamu yako, sitaki kuiona hata hii sura yako. Sitaki kuiona. Kwa hiyo, nyanyua hiyo miguu yako, naomba utoke kwangu.
Mage, usichokijua ni kama usiku wa giza. Usipende kumhukumu mtu na wakati hujachunguza vizuri na ukajua. Kwa mimi nikuibie wewe? Nimuibie Baba Shadia? Kwanza kaibiwa nini kwanza? Eh?
Usitake kuniuliza maswali yako ya kijinga wakati unajua dhahiri vitu mlivyoniibia na mmeshauza. Naomba toa hii miguu yako, toka kwangu.
He, toba.
Toka kwangu Mama Shadia, sitaki kuona hata hii sura yako. Naomba utoke.
Mage, yaani umekaa ukafikiria ukatafakari, ukajua huyu ndo Mama Shadia yule ambao ulikuwa unamjua enzi hizo.
Hajla, nana sio kujua wewe. Tabia yako ipo kwenye damu. Yaani wewe huwezi badilika hata hii dunia ipinduke. Kwa naomba nyanyua hizo mbariga zako, toka kwangu.
Mage, jambo usilojua ni kama usiku wa giza. Siku ambayo utakuja kubaini ukweli, utakuja kunitafuta na kuniomba msamaha.
Mtu niibie, uanze mambo yako na lolote.
Mama Shadia. Vipi? Yaani nilivyokuona tu kule nikasema Mama Shadia. Eh? Muongo huyo eti hajanimisi. Jamani. Ndoa mbaya jamani. Eti nimekumisi. Nakwambia ni licha ya vimbwanga vyako vyote najikuta nimekumisi. Simu upatikani. Namuuliza mama anasema ulikuja huku Dar, sijui umepotelea wapi mwenzangu. Niambie ndugu yangu, udugu. Vipi, mbona upo hivyo? Watu wanajua kuigiza. Koja ni misi. Sasa hapa umekuja kumfuata nani nyumbani kwangu? Watu wana mbwembwe. Yaani ukae nyumbani kwangu, mazingira haya wewe umesimama.
Nikushangilie unipotezee. Sasa hapo umemsubiria nani zaidi yangu mimi? Okay. Itakuwa sio mimi. Haya, kwa heri.
Ah, njoo.
Nilijua tu. Niambie.
Za siku
Ah, nzuri.
mzima.
Mzima wewe.
Poa. Niliwakumbuka ndugu zangu, nikasema nije kuwatembelea niwasalimie.
Nimefurahi sana. Mimi bwana, moja ya kitu ambacho nitakuwa nakupa sifa maisha yako yote ni namna ambavyo unavaa. You look so so good as always.
Asante.
Haya, karibu twende ndani. Sasa unasubiri nini? Mage leo yupo. Singemgongea tu ingie.
Hamna, asante bwana, mimi siwezi kuingia huko ndani, labda tukae sehemu nyingine tu tuongee.
Ah, kuna jambo. Sasa hapa tutakaa. Ah, tukakae pale na makio ukosagi majambos. Twende tukakae pale. Ah, haya Mashadi ya njoo bwana tukae hapa. Haya, karibu.
Sawa Nasri, kwani kuna tatizo gani?
Kivipi?
Si kana kwamba mimi sitaki kuingia humo ndani. Kuna muda nilikuja nikataka kuingia ndani, nimefika pale getini nikapishana na Mage. Mage akanizuia kuingia ndani, na sio kunizuia tu, akanipakazia yani maneno, yani vitu ambavyo hata sielewi shida nini. Ndio maana nakuuliza kuna shida gani au kuna tatizo gani?
Mashadi, kuna sababu yoyote ya kumlipa mtu wema kwa ubaya?
Hamna haja. Na kwa nini iwe hivyo?
Mashadi, ukiachwa achika. Mimi na wewe tuliachana, sio kwamba tulikuwa labda tuseme wapenzi, hapana. Nimetoa taraka za halali kabisa kwamba tulikuwa mke na mume, na si hivyo tu, nimekuacha wewe nikaoa mwanamke mwingine. Kwa nini wewe bado unaendelea kunifuatilia? Tena sio kunifuatilia kwa kuniangamiza.
Yaani Nasri, kweli watu wakioana mume na mke wao wanafanana.
Unamaanisha nini?
Namaanisha wewe na Mage mnafanana. Nyote mnanilaumu. Lakini wewe zamani hukuwa hivyo. Yaani ulikuwa ni mtu ukisikia jambo unaanza kulifafanua. Yaani unaanza kulifuatilia hatua kwa hatua mpaka unajua kwamba hiki sasa maana yake ni hii au hili jambo limefanyika hivi.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba watu wakioana au wakiishi pamoja kwa muda mrefu kuna vitu wanakuwa wanafanana. Kwa hiyo wakati mimi na wewe tunaishi pamoja, na mimi nilikuwa nina tabia kama zako.
Simaanishi hivyo kwamba ulivyokuwa uko na mimi tabia zilikuwa zinafanana, hapana. Ila
Mashadi, tusizunguke sana. Nikwambie tu ukweli. Kama umekuja hapa kwa lengo labda la kuomba msamaha kwa kile ambacho mmekifanya nyumbani kwangu, mimi sipokei msamaha wa mtu. Acha sheria ifuate mkondo wake. Umeona huko maji yameshazidi unga sasa, naona mnaanza kuja. Wewe subiri sheria ifuate mkondo wake. Na sina huruma na mtu kwenye hili.
Kama mlimwaga mboga, mimi sasa nimeamua kumwaga ugali.
Subiri.